Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Nikushukuru sana mgeni rasmi, lakini kikubwa lingine, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ongezeni maafisa biashara kwenye balozi zetu. Kama kuna changamoto, fungueni trade centers, shirikianeni na private sector, tuwe na vituo vya biashara nje za nchi. Kuna nchi zingine hawana ubalozi isipokuwa wana vituo vya biashara. Mabalozi wetu wasio kwenda kule kukaa kungoja tu functions na kualikwa kwenye mialiko, waangaikie, tuwaone kwenye mitandao, tuwaone kwenye social media, wanaibrand Tanzania. Haigharimu chochote. Kuna watu na madarasa kwenye mitandao, na wao waanze kubrand Tanzania kwenye mitandao. Mheshimiwa Rais ameshaanza na sisi tufate nyayo zake. Tunataka kuona mabadiliko haya. Mabalozi wote na makansela wote ambao wako nje ya nchi wanaanza kuibrand Tanzania kwa kutumia social media. Haihitaji budget, haihitaji gharama yoyote, haihitaji kukodi ukumbi, wala haihitaji kuwa unakaa ofisini kwako unazungumzia mema ya Tanzania. Tanzania mindsetting zetu lazima tubadilike. Bila uchumi imara hatuwezi kujitegemea. Ili tujitegemee lazima tuwe na uchumi imara. Uchumi imara unahitaji diplomasia kusimamia maslahi ya taifa. Tusiogope miradi mikubwa, tusijikamulie ndimu sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna mradi mkubwa wa Tanzania tunakwenda kupigwa. Hatuwezi kupigwa kama tutakuwa na watu watakaosimamia maslahi imara ya nchi yetu, nao tunao. Hatuwezi kukwepa kushirikiana na wawekezaji wa nje ili kujenga uchumi wetu. Wao wapate chao na sisi tupate zaidi chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kuna miradi mikubwa ilikwama kwa taarifa za uongo tu. Mfano mdogo, mradi wa Bagamoyo. Ukichunguza ukweli wa mradi wa Bagamoyo, mheshimiwa mgeni rasmi, hata ile awamu ya kudiscuss maslahi ya nchi hawakufikia kwenye hatua hiyo. Hasa mtu anasema tu mitaani miaka 100 tunapigwa, tunapigwa hatuna ajira. Tunapigwa vijana wa university wanazunguka mitaani. Tunapigwa. We have to take this matter very seriously. Kwa lazima sisi kama kamati hii ambayo ina cross cut mambo mengi kusimamia diplomasia ya uchumi, kuwa na negotiator wazuri wa kuweza kusimamia maslahi mapana ya taifa letu.
Ya ardhi wawekezaji wanakuja kujenga Wachina bandari, kitu cha ajabu sana duniani hakijawahi kufanyika, cha kipumbavu. Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakuambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti wanataka. Ukishawapa pale huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33, lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale, na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu.
Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change. Na watu wamekuwa wakizunguka wakizunguka, they do a lot of lobbying. Lakini ni nchi gani hiyo ambayo unajenga bandari ya Dar es Salaam, tunachimba sasa hivi kutoka beti 0 mpaka namba 10 kwa gharama ya trilioni 1.2. Tumekopa fedha, tumetumia fedha yetu na contractor yupo, na inawezekana at the end of this year watamaliza. Tutakuwa tunapata mizigo karibu mara tatu zaidi ya mizigo inayoingia. Leo unakwenda tena una dampu hela pale Bagamoyo. Maana yake si unaiua hii bandari ambayo imeachwa na Nyerere. Tumeshabinafsisha maeneo karibu 6 kwa kuwaweka, sitaki kuwataja, ninyi mnajua. Sasa mambo mengine ni kufikiria tu. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi, lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani, limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara, tumefanya investment ya bilioni 337 ili kusudi mafuta yanayosafirishwa yasiwe yanateremkia Dar es Salaam, yanayoenda kusini, kusudi wananchi wa kule bei iwe chini. Tunatengeneza barabara ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay na kuconnect mpaka Nkhata Bay ili mizigo ya Malawi iwe inaenda mpaka Mtwara tupate uchumi. Mtu anakuambia msiendeleze bandari ya Lindi, tusiendeleze bandari ya Kilwa ambayo ni the oldest port katika Afrika tangu kwenye business za barter trade, za barter trade, wakina bidi mapipa hujui nani huko Matuta walivyokuwa wanakuja mwaka 1832, tusiendeleze. Sasa mnaweza mkaelewa, unajua business ni kutumia akili. Ninyi mna survive kwa sababu mnatumia brain, pamoja na kero hizi za TRA na nini, na ndio maana tumekutana hapa tudiscuss ili hizi problem zingine tuzisafishe haraka haraka. Kwa hiyo ndugu Karua, nataka nikueleze ukweli openly, zunguka pote, you will never get that land. Labda ukitaka kiwanda kingine na wewe unataka kujenga, watakukatia hako hako kadogo, lakini kama umefanya barter trade na hao wenzako, shauri yako, nenda ukawajibu wenyewe. Haya, waziri wa madini, wafanyabiashara oye!